Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsi ambavyo Mwijaku ameweza kumshauri au kuweza kumwelekeza Diamond kwamba anachokifanya ni kama ameweza kurudisha majeshi kwa Rita, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Rita inasemekana kwamba ameweza kupanga karibu na ofisi za Wasafi, au sio? Na hii inaonekana kabisa kwamba bado vurugu mechi bado inaendelea. Sasa kupitia mitandao ya kijamii bwana Mwijaku alikaa kwenye gari yake na kuweza kuongea na mashabiki zake na ameweza kutoa kodi. Kama unavyojua bwana Mwijaku kwa namna moja ama nyingine ameweza kumponda Diamond kama ilivyo kawaida yake. Mwemba Burton bana aliweza kuingia katika Instagram yake na kusema kwamba inasemekana kwamba bwana Diamond ameweza kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake au mchumba wake Rita. Na kuna mmoja ama nyingine akasema, mpeni salamu Mwambino, hakuna ilifanikiwa kwa kuendekeza zinaa, badilika utaanguka vibaya sababu ya zinaa. Na hayo ilikuwa ni maneno aliyoyaandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa akijaribu kumwambia kwamba Diamond kwa namba moja ama nyingine aachane na drama za mitandao ya kijamii na pengine aachane kabisa na wanawake kwa sababu zinaa sio nzuri, huwa inaangusha watu wengi. Of course tunaona mifano ya watu wengi walioanguka kwa zinaa. Sasa baada ya maneno Mwijaku kuponda kwamba Diamond amerudiana na Rita na kumwambia kwamba aachane na zinaa wanawake moja mbili tatu, maoni ya mashabiki wakaweza kuja kucomment. Mmoja akisema uzuri Mwambino huwa anakutuma umtukane mambo yaende mjini, au sio? Yani anasema kwamba inawezekana anatuma, kumbe unaweza kumtuma mtu akutukane wewe kiboko. Anasema kwani hujui kama anatumwa huyo? Ndio maisha ya ustaa, anapenda attention, hatumi na yoyote. Afu Diamond kashafuka level hizo za kumtimua au si kumtumia Mwijaku, yani kwenye issue ya brandi huyo kichwa mviringo afika tarabu ya Diamond. Msemacho mwanzo finyu, huyu jamaa hatumi na yoyote, bali ni yeye mwenyewe akitaka apate attention anamtukana Mondi, na vile Mondi hana huka ya kudili nao. Mwingine sema kwamba jitahidi sana usiwe na bana midomo. Haya, mwingine akasema hakuna mzinifu aliyefanikiwa, hilo nalo neno la kujifunza hasa kwa vijana wanaotafuta, au sio? Of course ni ushauri mzuri kwamba hakuna aliyefanikiwa. Msema timu Mwambino like hapa, anasema kuna wimbo mpya soon. Mwingine anasema kwamba Mwijaku au sio? Anasema Rita wa moto vile amwache rais hivyo haiwezekani. Mwingine sema umzidi Mwijaku da. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.